Habari kubwa katika ulimwengu wa burudani duniani hivi sasa ni kukamatwa rasmi kwa P Diddy, jambo ambalo kila aliyefuatilia historia yake na vyombo vya dola alijua kuwa hili ni suala la muda tu. Hatimaye yametimia. P Diddy alikamatwa siku ya Jumatatu tarehe 16 akiwa katika hoteli ya Park Hyatt iliyoko jijini New York, ambako alikuwa amekaa kwa wiki kadhaa. Licha ya kujaribu kuomba dhamana ya pesa nyingi sana, Diddy alikataliwa na hatimaye akapelekwa katika jela inayoitwa Metropolitan Detention Center iliyoko huko Brooklyn, New York. Baada ya watu kujua gereza lililowekwa, ikawa gumzo mitandaoni, kwani gereza lililopelekwa linafahamika kwa jina lisilo rasmi la Kuzimu Duniani. Sasa wakati tunasubiri kujua mwenendo wa kesi yake ambayo bila shaka inaenda kuwa ya kihistoria, wacha tufahamu kuhusu gereza hili ambalo ni hatari na limewahi kuwatunza watu maarufu wenye majina makubwa duniani. Usiache kujiunga na chaneli hii kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Gereza hili ambalo kifupi linaitwa MDC liko huko Brooklyn kama nilivyokuambia, lilifunguliwa mapema miaka ya 90 kama sehemu ya juhudi za ofisi ya shirikisho la magereza nchini Marekani katika kuongeza nafasi ya kushikiliwa watuhumiwa wanaosubiri kesi, kuhukumiwa au kuhamishwa kwenda magereza mengine. Yawezekana inakuchanganya kidogo, kwani hili sio gereza rasmi, ni kituo cha kuwashikilia wahalifu kama nilivyokueleza hapo mwanzo. Lakini hiyo ni katika maandishi tu, ila katika jengo na uhalisia humo ndani kuna taratibu zote na kila kitu kama magereza mengine. Tofauti ni kwamba kituo hiki kinajihusisha hasa na kushikilia watuhumiwa wanaosubiri kesi zao au ambao wana vifungo virefu lakini wanasubiri kupelekwa katika magereza ya kudumu. Kituo hiki kipo mjini kabisa na hii ndio sababu kimepewa hadhi ya maximum security, yaani ulinzi wa ngazi ya juu sana. Kwani ikitokea mfungwa ametoroka, ni rahisi sana mfungwa huyo kujichanganya na raia ndani ya sekunde mbili au kutokomea katika vichochoro vya jiji hilo. Lakini pia ulinzi mkali wa kituo hiki unatokana na kwamba watu wengi wanaoshikiliwa hapo ni wale waliofanya uhalifu mkubwa kama vile ugaidi, uhalifu wa magenge makubwa, kusafirisha binadamu na makosa ya aina hiyo. Hapo awali MDC iliundwa kushikilia wafungwa 1500 tu, lakini baada ya muda idadi ilianza kuongezeka kutokana na mahitaji yake, na hili likafanya hata huduma zake kuwa chini. Kituo hiki kina pande mbili tofauti, kuna upande wa wafungwa wa kiume na wale wa kike, na kina viwango mbalimbali vya usalama, ikiwa ni pamoja na vigereza vilivyotengwa kwa ajili ya wale wasumbufu na wale wanaohatarisha usalama wa wafungwa wengine. Kituo hiki kina seli, maeneo ya kutembelewa na ndugu wa wanasheria, maeneo ya burudani na sehemu za kujisomea, japokuwa kuna vitu vichache sana wanaruhusiwa kusoma. Hata hivyo, kutokana na msongamano wa wafungwa na rasilimali kuwa chache, wafungwa mara nyingi hulazimika kutumia muda mchache sana nje ya seli zao. Licha kwa nje linaonekana ni jengo la kupendeza, kituo hiki kinafahamika kama kuzimu duniani au msiba, na hii ni kutokana na mambo kadhaa nitakayokueleza hapa chini. Kwanza kabisa ni hali mbaya ya maisha ndani ya gereza hili. Katika gereza hili kuna msongamano mkubwa sana, jambo ambalo wafungwa wengi wamelalamika, kwani kutokana na hilo huduma ziko chini sana. Wafungwa wengine wamelalamika kutopewa nafasi ya kwenda hata kuonana na ndugu zao, na wengine hata kupata huduma muhimu ambazo walitakiwa wazipate. Moja ya matukio yanayofahamika kuhusu gereza hili lilitokea wakati wa majira ya baridi kali mnamo mwaka 2019, ambapo umeme ulikatika ndani ya gereza kwa wiki zima na wafungwa wakawa wakiishi gizani. Lakini jambo la hatari zaidi ni kuishi katika baridi kali, yaani nazungumzia ile baridi ambayo barafu inadondoka. Ripoti kutoka kwa wafungwa na mawakili zilielezea hali hii ya kutisha ndani ya gereza. Hivyo ili wasife na baridi kali, wafungwa walilazimishwa kukumbatiana chini ya blanketi nyembamba ili waweze kupata joto. Hebu fikiria, wafungwa wa kiume wanalazimishwa kukumbatiana ili wasife na baridi kali. Ni jambo la hatari. Ukosefu wa mwanga na joto uliathiri sana uwezo wa wafungwa kuwasiliana na wanasheria pamoja na familia zao, jambo ambalo lilizua hisia kali kwa wananchi pamoja na watu wanaojali maslahi ya wafungwa, na hii ikasababisha kutokea kwa maandamano nje ya gereza hilo, watu wakishinikiza mamlaka hizo kushughulikia tatizo hilo haraka sana.
Pia kumekuwa na matukio ya kikatili sana ndani ya gereza hile, ikiwa ni pamoja na mauaji ambapo watu huchomana na vitu vyenye ncha kali, wengine wanafariki na wengine wananusurika. Lakini pia matukio hatari ya kupigana ni kawaida kabisa. Licha hayo, ndani ya gereza hilo kumedaiwa kuwa na biashara nyingi haramu ambazo mwisho wa siku zimehatarisha usalama wa wafungwa wengi walio ndani yake. Hapo mwanzo nilikueleza kuwa katika gereza hili wamewahi kupita watu hatari, lakini wengine ni maarufu. Hivyo wacha nikutajie majina ya wachache ambao waliwahi kukaa katika gereza hili, ambapo sasa P Diddy anaungana na orodha yao. Namba 1, Joaquin Guzman, almaarufu kama El Chapo. Huyu ni mmoja wa wafanyabiashara maarufu wa dawa za kulevya katika historia ya ulimwengu. El Chapo alikaa kwa muda katika gereza hili wakati wa kesi yake mwaka 2017, kesi ambayo ilifanyika nchini Marekani. Akiwa kama mkubwa wa genge la kihalifu la Sinaloa Cartel, El Chapo alituhumiwa kwa kuendesha biashara kubwa ya ulanguzi wa dawa za kulevya duniani. Chapo alihamishwa kutoka Mexico kuja Marekani mwaka 2017, ambapo alikaa kwenye kituo hiki mpaka alipohukumiwa kifungo cha maisha mwaka 2019. Kumshikilia mtu kama El Chapo halikuwa jambo dogo. Hawa ni aina ya watu wanaoweza kuhonga walinzi wa gereza lote kisha akatoweka, na endapo atakataa kuhongwa, basi wanaweza kutishiwa maisha wao na familia zao, ukizingatia kwamba mtu huyu alishawahi kutoroka gerezani mara kadhaa huko Mexico. Hivyo Marekani walikuwa makini sana kumfuatilia kwa ukaribu na kuhakikisha kuwa mawasiliano yake yote yanachunguzwa. Baada ya kesi yake, El Chapo alihukumiwa kifungo cha maisha na sasa yuko kwenye gereza la ulinzi mkali lililopo huko Colorado. Namba 2, R. Kelly. Ishu ya R. Kelly wengi tunaifahamu na wengi tunaamini kuwa P Diddy ataishia jela kama ilivyo R. Kelly, kwani kwa mashtaka ya P Diddy endapo atakutwa na hatia basi anaweza kufungwa maisha kabisa. Sasa R. Kelly ambaye alikuwa nyota wa R&B ulimwenguni aliwahi kukaa kwenye kituo hiki akisubiri kufikishwa mahakamani kwa mashtaka mengi aliyokuwa nayo, ikiwa ni pamoja na ulaghai, unyanyasaji wa kingono kwa watoto na biashara haramu ya usafirishaji wa binadamu hasa kwa masuala ya kingono. Kuwekwa kwa R. Kelly katika kituo hiki kulisababisha mawakili wake kuanza kulalamika wakitaka ahamishwe, kwani walifahamu kuwa katika gereza hilo hakuna mazingira mazuri ya kimaisha. Mnamo mwaka 2022, R. Kelly alihukumiwa kifungo cha miaka 30 jela baada ya kukutwa na hatia kwa mashtaka kadhaa yaliyomkabili, na kesi yake ikawa ni moja kati ya kesi maarufu sana za hivi karibuni. Namba 4, Jeffrey Epstein. Huyu na R. Kelly walikuwa wahanga wa kitu kilichoitwa Me Too Movement, harakati ambazo ziliendeshwa na watu walionyanyaswa kingono na watu mashuhuri nchini Marekani. Sasa Jeffrey, ambaye alikuwa mfanyabiashara mkubwa na bilionea na rafiki wa karibu wa Donald Trump, alikamatwa mwaka 2019 kwa makosa ya unyanyasaji wa kingono hasa kwa watoto, na wakati wa kesi yake alikaa katika kituo hiki kabla ya kuhamishiwa katika gereza lingine huko Manhattan, ambako mwaka 2019 huo huo aliamua kujinyonga kabla hata hajahukumiwa. Asante kwa kutazama video hii. Niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment. Je, unahisi P Diddy atatoboa au ataishia gerezani kama R. Kelly? Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema na tukutane tena kwenye video nyingine.